Karibu katika episode ya 4 na ya mwisho ya recap yetu nzuri. Kama bado hujatazama sehemu ya tatu, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Jenny alirudi nyumbani kwake akavunja kila kitu na kukisambaratisha kabisa, kisha akamtumia message baba yake kwamba siku ya kesho uje saa 2 kamili usiku nyumbani uje kuchukua pesa yako. Baada ya hapo, yule producer mkubwa sana wa masuala ya filamu alikuwa amekuja ofisini kwa bidada na kumsihi kwamba ajiunge na kundi lake la sanaa, lakini bidada akasema kwamba kuna kazi moja anaimalizia siku ya kesho, alafu baada ya hapo atajiunga na kundi la sanaa. Nyakati za usiku zilipoweza kufika, akamshawishi sana Choi arudi naye mpaka nyumbani, kisha akawa ameketi pamoja. Na wakati huo bidada alikuwa akivizia kwamba babake aweze kuja. Hapa tunaonyeshwa kwamba bidada ana mchezo mchafu, anataka mtu aweze kumuua babake kwa niaba yake. Mishale ya saa 2 usiku kama walivyokuwa wamekubaliana na baba yake, akawa ametimba katika maeneo haya, lakini mzee akahisi kana kwamba kuna kitu fulani kiko tofauti hapa. Bidada akawa amenunua mzula fulani mkubwa, kisha akamkumbatia babake na kumwambia kuwa baba, vaa huu hapa kabla sijakupatia pesa yako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mzee atakapokuwa amevaa hivi ataonekana kana kwamba ni kibaka. Bidada Jeni akasema kwamba sipendi baba yangu aweze kutetemeka baridi. Baba akasema haina shida, haina shida, haya nipatie pesa yangu ili niweze kuondoka. Dada Jeni akamwambia kuwa pesa yako iko katika begi. Mzee alipoenda kufungua katika begi akagundua kwamba kulikuwa hakuna pesa. Mzee akawa anacheka na bidada akawa anacheka pia. Bidada Jeni akasema kuwa hautopata pesa leo hata kidogo. Mzee akasema nini sasa utanifanyia? Unataka kuniua? Haya basi niue, niue kama unaweza. Basi mzee akawa amepata hasira, akaanza kumshambulia bidada, na wakati huo bidada akawa amempigia simu Choi, na kwa sababu Choi alikuwa hajafika mbali hata alivyokuwa ameweza kuondoka, mwamba akawa amegeuza gari, ndio hivyo anarudi zake kuelekea kule katika nyumba ya bidada. Lakini pia hata yule mwamba Wang alikuwa ametupwa selo, mama yake aliweza kumtoa kule kwa sababu ana pesa pesa kidogo. Baba akazidi kumwambia binti yake kwamba sitoweza kukua hata kidogo, mimi ninachokitaka ni pesa tu, yani nataka pesa ndo ninachokiwaza hapa. Mzee alitafuta pesa kila sehemu anayodhani kwamba ingekuwepo, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuiona pesa kabisa. Akawa amechukua spray moja hivi bidada na kuweza kumpulizia babake. Licha ya kwamba babake alikuwa hawezi kuona, lakini bado tu akazidi kupambana na kumshambulia bidada. Mwamba Choi alipoweza kufika hakutaka kuuliza kabisa, akaanza kumshambulia huyu mzee tena akimwambia kuwa yaani umri wako wewe unafaa kabisa kuwa hata baba yake, kwa nini unamfanyia hivyo binti mdogo namna hii? Basi Mwamba Choi akawa amemwacha yule mzee na kisha akaenda kwa bidada moja kwa moja na kuanza kumwambia kwamba je, unaendelea vizuri? Lakini yule mzee akawa anamvizia huyu Mwamba Choi aweze kumshambulia, ila Choi akachukua kitu kizito na kuweza kumshambulia huyu mzee, na mwisho wa siku mzee ni kama alikuwa amekata moto kwa maana ya kufariki. Na Mwamba alipogundua kwamba ameweza kuua, haraka sana akawa anashuka ngazi na kuanza kukimbia pale ndani, lakini Mwamba Wang naye ndio alikuwa anaingia dakika hizo hizo. Na wakati Mwamba Choi anakimbia, basi bana bidada huku ndani akawa amepigia simu polisi akisema kwamba babangu anakufa, babangu anakufa. Basi moja kwa moja akawa anacheka sana baada ya kupiga ile simu. Na kumbe Mwamba Choi alipokuwa ameweza kutoka, bidada alikuja kugundua kwamba baba yake alikuwa ni mzima. Babake anasema kwamba nisaidie mwanangu, nisaidie. Lakini bidada akasema kwamba baba, hii ni adhabu yako kwa kuweza kuharibu ujana wangu. Na kisha bidada akawa ameweza kumalizia baba yake. Kesho yake mapema na alfajiri, maafande walitimba nyumbani kwa Choi na kwenda kumkamata kwa kosa la mauaji. Mwamba akaenda kuozea gerezani, lakini bidada alipelekwa hospitalini huku akihojiwa maswali kwamba je, Choi aliweza kumuua baba yako? Bidada Jenny akiwa na macho makavu kabisa akasema kweli kabisa Choi aliweza kumuua baba yangu. Basi polisi wakaendelea kumfanyia mahojiano Mwamba Choi, lakini Choi anasema kuwa mimi sikujua kabisa kwamba yule ni baba yake. Lakini maafande akasema kwamba ulijuaje sasa kama ni mhalifu? Akasema kuwa niliweza kumuona akiwa amevaa mzula na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba yeye ni mhalifu. Lakini bidada Jenny alipokuwa anaulizwa akasema kwamba babangu hakuwa amevalia kitu chochote kinachoashiria kwamba yeye ni mhalifu. Sisi tuliweza kushuhudia kwamba Choi aliweza kuingia ndani na kuanza kufanya matukio yake ya mauaji. Babangu alikuwa amevaa kawaida kabisa na mavazi yake ya heshima. Bidada akawa anaulizwa kwamba baada ya Choi kuweza kumshambulia babako na kitu kizito, nini ambacho alikifanya? Akasema kuwa Choi akaweza kukimbia, lakini ukweli ni kwamba Choi aliweza kutaka kumsaidia huyu mzee kwa kuwapigia watu ambulance. Lakini bidada Jenny akawa amemzuia na kumwambia kuwa akimbie sana kwa sababu huyu ni mhalifu, yeye atafanya namna ya kuweza kustiri ule mwili. Kwa hiyo kumbe Mwamba Choi hakukimbia kwa hiari yake, bali alikimbia kwa sababu tu bidada alikuwa ameweza kumwelekeza. Huku upande wa pili maafande wanamuuliza bidada Jenny kwamba babako alifariki mishale ya saa 3:30 usiku, lakini Choi aliweza kukimbia katika nyumba yenu mishale ya saa 3 kamili. Je, muda wote huu ulikuwa unasubiria nini kupiga simu kwa ambulance? Lakini bidada Jenny akasema kwamba nilikuwa nimezidiwa sana kwa sababu hata mimi nilikuwa nimepigwa sana. Lakini maafande akauliza, je, babako alikuwa akikupiga mara nyingi? Lakini bidada akasema kwamba hajawahi kabisa kumpiga. Mtu pekee aliyekuwa ameweza kumshambulia siku ile alikuwa ni Mwamba Choi. Lakini wakati huo huo kuna simu ilikuwa inaita ya hawa maafande. Kumbe alikuwa bana ni kocha mkuu wa mchezo wa mpira wa basket. Alikuwa amesikia kwamba Choi ameweza kukamatwa. Huyu mmiliki wa hiyo timu ya basketball alikuwa anatamani sana kuja kumsajili Choi katika timu yake. Mwisho wa siku akamwambia maafande wasiharakishe sana hiyo kesi, kwani kuna jambo atakwenda kufanya. Bidada alikuwa akisikiliza mazungumzo yote ya hawa maafande, akagundua kwamba hapa kuna mazingira ya rushwa kuhakikisha kwamba Mwamba Choi anatolewa kule gerezani. Lakini Mwamba Wang alikuwepo katika nyumba ya bidada, alikuwa anatazama kwa mbali sana, akamwona afande mmoja akiwa anaingia hapa ndani na lengo lake ni kuja kutafuta ushahidi. Kiufupi, yule mmiliki wa timu ya basketball anayetaka kumsajili Mwamba Choi katika timu yake, basi aliamua kuigeuza kesi hii ili bidada aweze kuhukumiwa kwamba yeye ndo ameweza kushiriki kumuua baba yake, ili Mwamba Choi aweze Kuwa huru. Na wakamfuata Mwamba Choi na kumwambia kwamba yeye alikuwa anajilinda tu wakati huo, kwa hiyo yeye hakuweza kufanya mauaji kabisa. Lakini pia yule mwanamama producer mkubwa sana siku ya leo alikuwa amekuja kumtoa mwigizaji wake mmoja aliyekuwa amekamatwa katika kituo hichi cha polisi. Akashangaa kumuona kwamba bidada Jeni naye alikuwa analetwa hapa hapa. Na yule afande alikuwa ameelekea katika nyumba ya bidada akasema kwamba tumeweza kufanya uchunguzi na kugundua kwamba kumbe ulikuwa umempigia baba yako masaa mawili kabla na ukawa unamwambia kwamba aje hapo nyumbani, na lengo lako lilikuwa ni moja tu, ulitaka kumtumia Choi ili kuweza kutekeleza mauaji hayo. Na kiufupi ni kwamba hawa mafande walikuwa wamepokea rushwa kwa lengo la kuweza kumpambikizia bidada kesi, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba kumbe mazingira ya kumpambikizia bidada kesi akawa anafungamana kabisa, na ni kweli bidada ndio alikuwa ameifanya ile kesi. Mwamba Wang kama ambavyo mama yake amewahi kumuita kwamba yeye ni kama zuzu kwa bidada Jeni, moja kwa moja leo Wang alikuwa amehangaika na kutafuta mwanasheria na kumleta hapa kituo cha polisi ili aweze kumsaidia bidada Jeni. Na huku ndani kati kati ya mahojiano bidada Jeni akawa amemfuata huyu police officer na kumwambia kwamba naomba usikilize katika simu yangu kuna kitu cha msingi sana. Mwisho wa siku huyu afande akaja kugundua kwamba wale maafande walikuwa wamekula rushwa, na kutokana na mazingira haya ya kula rushwa moja kwa moja ikabidi kwenda kukamatwa. Lakini huyu Mwamba Wang sijui alipewa limbwata gani, moja kwa moja amekuja huku kwa mkuu wa kituo cha polisi na kusema kwamba mimi ndiye ambaye niliweza kumuua yule babake na bidada, kwa sababu Mwamba Choi alipoweza kuondoka niliweza kumuona, nikaingia ndani na kuweza kumalizia babake na bidada. Lakini pia nina historia ya kuweza kukamatwa na kuletwa hapa kituo cha polisi kwa kesi za kuweza kumshambulia yule mzee. Kwa hiyo haikuwa kitu kigeni kwangu, nilipoweza kutoka tu polisi moja kwa moja nilikwenda kumuua yule mzee. Mwisho wa siku baada ya huo upelelezi na ushahidi ambao Mwamba Wang ameweza kuutoa, basi bana afande akawa ameweza kumwachilia bidada Jeni. Bidada Jeni anakumbuka kila kitu kwamba yeye ndo aliweza kumuua babake kwa kumpiga na marungu kichwani. Na kumbe baadaye baada ya bidada kukamilisha yale mauaji ndio Mwamba Wang akawa ameingia ndani na kusema kwamba sasa imekwisha, babako amekwisha kufa. Mwamba akasema kuwa kila kitu kitakupo juu yangu. Akaenda kujishikisha katika yale marungu kana kwamba yeye ndo alikuwa kumuua yule mzee. Huku katika kituo cha polisi maafande walikuwa wakifanya uchunguzi na kugundua kwamba Wang hakuweza kushiriki katika yale mauaji kwa sababu hata muda ambao alikuwa amewasili haukuwa muda sahihi wa mauaji kutendeka. Akafanda akamwambia kwamba hivi unayafanya haya yote kwa sababu ya mapenzi? Yaani uko tayari ukafia gerezani ili bidada aweze kukusifia kwamba wewe ni mwanaume ni shujaa, si ndio eh? Afande alitamani hata kulinyuka ngumi ili jamaa na kuanza kulishambulia hapo gerezani. Mwisho wa siku bana likaanza kusema kwamba mimi ni kweli niliweza kumuua yule mzee, niliweza kumuua, nampenda msichana wangu, lazima nimlinde bana. Basi bana, kwa sababu Wang aliamua kuyakubali yote, hakuwa namna yoyote ile mapolisi kuweza kupinga, wakalichukua jamaa na kulipeleka gerezani. Upande wa pili bidada maisha yake yamenoga si mchezo, kwa sababu siku ya leo ndo anasajiliwa rasmi katika kundi la sanaa. Huyu mwanamama kwa sababu ana pesa sana na alikuwa amesikia sikia baadhi ya viskendo, akasema kwanza, kuanzia leo sitaki kabisa Mwamba Choi katika maisha yako aweze kujulikanika wala kuwepo katika mitaa. Kuanzia sasa hivi nitasababisha kwamba yeye ndo aweze kufungwa, kwa sababu kama Choi ataendelea kuwepo mitaani atakufanyia tukio baya sana kwa kitendo cha kuweza kumsingizia na kumpakazia mauaji. Lakini pia kumbukumbu zozote zinazokuhusu wewe na Mwamba Wang hazitakiwi kuwepo katika maisha yako yote. Kiufupi ni kwamba hutakiwi kabisa kumkumbuka mtu huyu. Utakapokuja kuwa maarufu, watu watataka kujua jana yako ilikuwepo vipi, na wakigundua kwamba Wang alikuwepo, basi shughuli nzima itakwenda kuvumbuka wazi. Shaki bidada Jeni moja kwa moja akaelekea kituo cha polisi, na huko aliweza kumkuta Mwamba Wang akamwambia kwamba asante sasa kwa sababu niko huru kabisa. Mwamba akamwambia kuwa unajua kwamba Choi alikuwa anakusaidia kutokana na kile alichokuwa anakufanyia baba yako. Bidada Jeni akasema kwamba anajua kila kitu kwa sababu ya shobo zake tu, kujipendekeza pendekeza kila mara, lazima yamkute hayo. Alafu bidada Jeni akawa anauliza kwamba hivi ni kwa nini sana unajali juu ya huyo Choi ambaye aliweza tu kunisaidia? Unajali juu yake kwa ajili gani? Mimi ikiwa mimi mwenyewe tu sijali juu ya mtu yoyote yule katika maisha yangu. Mwamba ndo akashtuka kwamba hata yeye kumbe bidada hamjali. Ikabidi kwanza kumkumbatia bidada na kusema kwamba unajua mimi nakupenda sana. Bidada akasema unanipenda mimi? Mimi hapa natumia watu ili kuweza kutimiza mambo yangu. Kama unataka kunipenda, kubali kutumika kwa ajili yangu. Kwa chochote kile ninachotaka kiweze kutimia, basi kitimie kwa wakati. Mwamba alipoyasikia hayo akamwambia bidada kwamba utakwenda kulipa kila kitu ulichoweza kukifanya. Bidada Jeni akamhakikishia Mwamba Wang kwamba hatolipa chochote kile, na yeye alikuwaga na shobo kuanzia udogoni, alitakiwa kuelewa nyakati bana. Lakini jamaa Wang bado ni zuzu kabisa kwa bidada. Alikaanza kumkumbatia bidada na kumwambia kwamba bana, unajua mimi nakupenda, unajua siwezi nikaishi bila wewe. Bidada akabaki anashangaa, wewe ni fala kiasi gani huwezi kuishi bila mimi? Mimi nimekuwa oksijeni yako wewe. Ikiwa nimeweza kumuua baba yangu niliyetoka kinoni kwake na nikaona kwamba hana thamani katika maisha yangu, alafu eti wewe ambaye tu nimekutana hivi katika umri fulani hivi eti leo uniambie huwezi kuishi bila mimi, wewe ni fala kabisa. Bidada Jane akawa amemwacha Mwamba jamaa akiwa analia sana, hii bidada Jane unaniachaje hivi? Na bidada Jane akaingia katika ulimwengu wa sanaa akiwa ni mwanamke maarufu sana katika magereza. Mwamba Kim yule rafiki yake wa kwanza kabisa alikuwa anakitazama movie ambayo bidada ameweza kuicheza, lakini wote waliweza kumsaidia bidada, nao walikuwa wakipitia maisha magumu gerezani. Na kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika mwisho wa tamthilia yetu nzuri ambayo tulikuwa kuanza nayo kuanzia episode ya kwanza mpaka hapa katika episode ya 4. Mwandishi wa story hii anasema kwamba wakati ambapo hisia zetu zinachukua nafasi kubwa ya kucontrol maamuzi yetu, tunajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ni vizuri kukumbuka kwamba wakati ambapo hisia zina nguvu, pia akili inapaswa kutumika. Ukweli ni kwamba wanaume wengi na wakina dada wengi kwa kuendekeza hisia zao wamejikuta wakiingia katika matatizo makubwa, hasa kwa kutumiwa vibaya na wale watu ambao walikuwa wanawapelekea hisia zao kuliko kutumia akili.
Akili katika mambo alikuwa anayafanya. Mwandishi wa stori hii amejaribu kuonesha kwa udogo sana namna ambavyo mwanamke anaweza kukutazama pindi unapokuwa na shobo nyingi sana. Yeye anaonesha dalili za kukataa, wakati mwingine anakuzimia hata simu, lakini bado unajipendekeza. Mahusiano yako yamesimama mbadala wa vitu. Yaani unapokuwa hauna vitu, basi mahusiano yako yanayumba kabisa, lakini pindi vitu vinapokuwepo, basi mahusiano yako yananyoka. Ndivyo ambavyo mwanamke anazidi kukuona fala katika maisha yake. Nikiendelea kuongea sana na wakati movie imeweza kuisha, watu wasije wakaanza kusema kwamba huenda DJ anawasilisha ya moyoni mwake, lakini haya ndio alikuwa ukomo wa tamthilia yetu. Tukutane katika episode nyingine na tamthilia nyingine.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.